Karibu sana jioni ya leo, Mungu akubariki na kukaribisha katika channel hii ya tafsiri ya ndoto yako ukiletewa nami Mchungaji Peter. Basi kama ni mara yako ya kwanza, unaweza ukasubscribe kwa channel hii, unaweza ukalike na hata ukashare na hata ukacomment, na Mungu atakubariki. Nataka nikaweze kufunza ndoto hii ama sababu 10 inayokufanya unaota na mtu mmoja. Mbona huwa kila wakati unaota na mtu mmoja tu na hiyo ndoto inajirudia? Ama wacha niweke hivi, mbona wakati wote unapoota kuna huyu mtu huwa unaota naye sana, ukosi kumuona katika ndoto zako, inaashiria nini? Nataka uelewe kwamba ndoto ni fumbo na ndoto iko na lugha yake. Usipoweza kufumbua maana ya ndoto yako ama lugha ile ndoto, utakosa kuelewa maana yake. Sasa sababu 10 inayokupelekea ama inakufanya unaota na yule mtu ama huyo mtu mmoja, ndio nataka nikuoneshe kwa nini unaota tuna mtu mmoja kila wakati. Kuna sababu 10 ambao nitakupa kwa siku ya leo. Nataka ukaweze kuelewa pia, unapoota na huyo huyo mtu, Mungu huwa ana wakati mwingine Mungu anakukumbusha kuhusu ule uhusiano ambao umekuwa nao, ama wakati mwingine pia inategemea ni nini kimefanyika kati yako naye. Kwa mfano, unaweza kuwa unaota na mtu fulani aliyekufa kila wakati, maybe alikuwa rafiki yako, unakaa ukiota ukimuota. Sasa ule urafiki inaweza kukupelekea kumuota. Sasa wakati mwingine Mungu anakukumbusha kuhusu uhusiano wako na huyu mtu, ndiye inayekufanya unamuota. Alafu pia unapaswa kuangalia sababu ya wewe kumuota ni nini kimekupelekea, mahusiano yenu ikoje kwa wakati kama ule. Kama mmekuwa hamuelewani, basi angalia ile ndoto inaweza kuwa inatokana na kule kutokuelewana kwenu. Sasa unakuta kwamba unamuota kwa sababu ya shida ambayo ilikuwepo. Na pia kama unajikuta kwamba unaota labda una uchungu naye, inawezekana kuna kitu alichokufanya. Sasa kila wakati unamkumbuka. Sasa kule kumuona kwenye ndoto inakuzungumzia kuhusu ule uchungu ulio nao. Sasa hivi vitu ni vya kuweza kuangalia. Ama hata wakati mwingine ukakuta kwamba unaota una raha na mtu fulani, ni kwa sababu ya matendo yake ambaye amekuwa mema. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anakuzungumzia ama anakuonesha kuhusu uhusiano wako naye. Jambo lingine ambalo linakupelekea kuweza kuota ni kama vile nimetoka kusema, inamaanisha labda kuna uzuri ama pia kuna ubaya. Inategemea hali yako wewe muotaji. Inaweza ikawa inakupa ujumbe maana nzuri ama maana mbaya, kutegemea hali yako muotaji na uhusiano wako na yule mtu. Kwa hiyo ni vitu vya kuzingatia kabisa. Na wakati mwingine ndoto hiyo kuota na yule yule mtu huwa inakukumbusha ule urafiki wenu, uhusiano wenu pamoja. Nimetoka kutaja hiyo. Sasa sababu ya kwanza ya wewe kuweza kuota na mtu mmoja kila mara, huenda unapewa ujumbe ya kwamba unahitaji kuepukana naye. Inategemea ulikuwa unamuona namna gani kwa ndoto, na inategemea mahusiano yenu naye. Kama ni mtu mulisha achana naye ama kumekuwa na tatizo, na kila mara unakuta kwamba unaota naye, labda unaota mkigombana, unaota labda mnapigana, ama labda unaota saa zingine anakukimbiza, ama ni ndoto unapoota unakuta kwamba hauna amani, basi ni ujumbe unapewa kwamba unahitaji kuepukana na huyo mtu. Wahitaji kuepukana naye ni jambo la kwanza, wahitaji kuepukana naye. Jambo la pili ambao pia lazima uzingatie, ndoto hiyo inakuzungumzia unapoota na huyo mtu, labda unaambiwa kwamba mnahitaji kutatua ile tatizo ambalo liko kati yenu. Ndio sababu unakaa ukiota naye kila mara. Unazungumziwa kwamba ni muda wa kuweza kutatua utofauti wenu. Ndio maana unakuta anakuja sana kwa ndoto. Kwa mfano, Huyu mwanadada jana akaniambia, nafikiri atakuwa pia anatazama, akanieleza ya kwamba anaota sana na aliyekuwa mume wake, lakini sasa waliachana sio kitambo, although the lady yako nje ya nchi, waliachana maana yule mzee mume wake alikuwa ni mtu ambaye hajali, alikuwa ni mtu ambaye hashughulikii familia, na ulevi na ugomvi mwingi, na pia alikuwa sio mwaminifu, alikuwa na wanawake. Sasa leo hii huyu mwanadada ananiambia kwamba ana uhusiano na mtu mwingine ambaye yeye mwenyewe anaona kweli anampenda yule mtu na ameona yule mtu ni tofauti na mume wake, anampenda. Lakini sasa anasema kwamba kitu kinachomtatiza ni kwamba anafika mahali anasikia anachoka na huyu ambaye ni mchumba wake, rafiki yake wa sasa, anahisi kuchoka, akitafuta sababu hamna. Lakini sasa kwenye ndoto anaota na mume wake kila wakati, lakini sasa anampenda huyu ambaye wako naye sasa hivi. Ila sasa kwenye ulimwengu wa kiroho unakuta kwamba kuna kurudishwa kule, ambaye huenda anazungumziwa, anapaswa kutatua tatizo ambalo liko na yule kama anahitaji kusonga mbele. Huyu pia dada akaniambia yeye pia amekuwa kwa ni sawa tu na hii, lakini sasa amefika mahali hata akiwa na mahusiano, akiwa na relationship, anakuta tu yeye mwenyewe roho yake imekataa, roho yake imechoka na anaondoka. Sasa unakuta kwamba watu kama hawa wanaweza wakawa wakati wote wanaota na huyu mtu mmoja. Sasa huenda ujumbe unayepewa pale ni kwamba unahitaji kutatua ile shida ambayo iko kati yenu naye. Maana ya tatu, unapoota ndoto hii, labda ulikuwa unaomba Mungu, unaambia Mungu unahitaji usaidizi, umepitia kipindi unataka angalau unaomba Mungu akutumie mtu wa kukusaidia, ama unaomba usaidizi. Sasa maana ya tatu ni kwamba inakuzungumzia kwamba inawezekana usaidizi unakuja. Usaidizi unaweza kaja kupitia huyo mtu unayemuona. Sio kwamba anaweza kawa tu ni mchumba wako. Nimetumia neno la mchumba ama mme wako ili ukaweze kunielewa. Kwa hiyo inawezekana unaambiwa kwamba huyu unayeota naye kila mara atakuwa wa msaada kwako, ama anaweza kuwa wa msaada kwako. Mungu anamtuma ili akaweze kukusaidia. Sasa lako ni kwamba unapaswa kujua jinsi ya kuomba kuweza kuunlock ama kufungua ule msaada. Watu wengi umeota hata ukaoneshwa watu ambao wanaweza kukusaidia, lakini sasa shida ni kwamba hujajua jinsi ya kuweza kupanga zile codes ama kuunlock ile code ama password ya kusababisha huyu mtu aje akusaidia. Nataka uelewe hivi, huwa kuna katika maisha huwa kuna code ama codes ama ile password ambao unapaswa kujua jinsi ya kufungua. Mtu kabisa anaweza kuwa msaada kwako, umeoneshwa, lakini kama hutajua jinsi ya kuomba kuunlock ama kufungua ile pattern ama kuondoa ile kifungo ama ile code, itakuwa tu ni kwamba inakuwa ndoto. Mtu ambaye angekusaidia hakusaidii. Kwa hiyo unahitaji kuomba sana. Number 4, sababu ya wewe kuota na huyu mtu mmoja tu kila mara ni kwamba unazungumziwa, huenda huyu mtu yuko pale kuweza kuharibu mipango yako, kusambaratisha mipango yako. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuweza kuwa mwangalifu sana, kwa sababu nia yake ni kuweza kuharibu, kuskata mipango ulio nayo. Namba 6, samahani. Kwa nini unaota na huyu mtu mmoja? Yawezekana unaoneshwa ya kwamba huyu mtu anatafuta kukuibia ama hata kukuua. Kwa mfano, unamuona kwa ndoto wakati wote anakuibia pochi lako, anakukimbiza akiwa na panga ama amebeba rungu ama anatafuta kukushoot. Basi hii inakuonesha kwamba huyu mtu sio mzuri, anatafuta kukuibia kitu fulani ama kuweza kuangamiza maisha yako. Kwa hiyo unapaswa kuwa mwangalifu sana. Namba 7, kwa nini unaota tuna huyu mtu mmoja? Mungu anataka ukaweze kujifunza naye ama ukaweze kumchunguza. Unahitaji kumchunguza huyu mtu ni nani kabla uingie naye kwenye mahusiano Kabla muingie kwenye uhusiano wa kibiashara, unapaswa kumchunguza. Study the person first. Mchunguze kwanza kabla mufike kwenye makubaliano ama kwenye mkataba naye. Kwa hiyo unazungumziwa, ndio huyu mtu mnataka kufanya jambo fulani, mchunguze kwanza. Sababu ya nane, mbona unaota naye? Unazungumziwa kwamba huyu mtu anatafuta kukukandamiza kimaisha, kiuchumi. Ndio maana unaota naye wakati wote anakufinyilia. Unaona huyo mtu amekukalia, unaona huyo mtu anakukanyanga, unaona huyo mtu hata anakunyang'anya kikombe cha maji. Ulikuwa unakunywa maji ama kinywaji anakunyang'anya. Unamuona labda huko mahali kwa shimo, unamuona unataka kusaidie, lakini anakuangalia tu. Unaambiwa kwamba huyo mtu anatafuta kukufinyilia kimaisha, huyo boss anatafuta kuona amekunyanyasa. Hiyo ndio sababu unaota naye kila mara. Ya mwisho, unapoota na huyo mtu mmoja, basi huenda Mungu anakuambia kwamba huyu mtu atakuja kukuinua, atakuja kukusaidia. Ama unaota labda na mchungaji, unaota na askofu, unaota na mtu anakuombea, basi unazungumziwa ya kwamba unahitaji kutafuta ushauri kutoka kwake, unahitaji akuombee, unahitaji kwenda kwake, mtafute ili akaweze kukuombea, maana maombi yake yatakuinua, ushauri wake utakuinua. Kwa hiyo hii ndio sababu ambaye inafanya unaota na mtu mmoja kila mara. Inategemea matukio uliyoyaona kwenye ndoto na huyu mtu ni nani kwako. Ni ya maana sana kuzingatia. Inategemea matukio unayoyaona katika ile ndoto na pia huyu mtu ni nani kwako. Je, yale ambao unayaona pale ni mazuri ama ni mabaya? Sasa itakupelekea kuweza kumtambua huyu mtu ni mtu wa namna gani. Basi Mungu wetu akubariki hadi kipindi kijacho. Usisahau kusubscribe kwa channel hii kama ni mara yako ya kwanza, ili muda wote ninapoingia hewani, YouTube watakuwa wenye kukutumia notification ya kukujulisha kwamba niko hewani, na hautaweza kupoteza ama kukosa kipindi hata moja ninayefunza napokuwa hewani na wakati wote napotafsiri ndoto. Kwa hiyo kumbuka kusubscribe, kumbuka kufinya hiyo kengele unaona hapo, bonyeza iweke on, itakuwa ya maana sana. Na pia unaweza ukalike na hata kushare, na Mungu wetu atakubariki. Barikiwe sana, acha tukutane katika kipindi kingine majaliwa yake Mungu na kwa msaada wake. Shalom.